Kuungana na mwenzetu Ali Bakari Ali Mufti katika zile taarifa ambazo zimejiri katika mitandao ya kijamii, na hakika kipindi hiki na mitandao ya kijamii sio tu kipindi hiki, kwa dunia sasa kule kuna chemka muda wote. Ali Bakari, tumeungana tena bwana.
Naam. Ya, siku nyingi kidogo.
Muda
Hapa tunapoita mtakuja hapo. Mtu atarukaruka lakini lazima urejee hapa.
mtakuja. Kwema lakini
Alhamdulillah, ni furaha kuungana nawe tena.
na mimi nashukuru sana.
Ni takriban miezi miwili.
Miezi miwili na ushei imepita,
Basi ile kidogo ungeitoa, tuseme tu siku nyingi basi.
mitatu hivi, tatu hivi imepita. Kwa hiyo kuungana na familia tena viwanjani ni furaha.
Ishapita siku 90 tena. Alafu unasema kidogo hizo. Siku nyingi sana hizo kaka.
Muda mrefu sana.
Muda mrefu sana.
Vipi, ulienda Babati?
Ya, nimeenda Manyara, Babati,
Sasa. Ndio.
nimekaa kaa pale kidogo, nikaja kwenye volleyball Dodoma, Chinangali Park pale.
Okay. Yes, Dodoma, Chinangali pale pale.
Kwa mnasalimiwa sana viwanjani, hakika mnafanya kazi kubwa sana.
Basi tunashukuru sana.
Na wewe umefurahi kuwepo Dodoma.
Na mimi nimefurahi.
Ah.
Chokozi sana huyo bwana.
Vijana walikumisi.
Mtego mtego nao umeuingia mtegoni.
Bwana.
Anakaingia akasema kafurahi.
Na kama ulifurahi, baada
Nimefurahi.
Kajaa kwenye 18.
mlifurahi, ameingia kwenye mtego.
Sisi tunamjua ulamaa.
Yes, yeah.
Tunamjua ndugu yetu bwana.
Basi twende moja kwa moja katika zilizobamba mitandaoni. Shukrani kuungana nawe Sharifu Bayona, lakini pia kocha Michael Yera. Ama tunakosea bana tukitaja kocha hapo kidogo kama vile kama unapoa hivi unaingia ubaridi.
Kama anapoa hivi.
Unataka nifanyeje? Nipige makelele niseme ndio?
Yani uone kwamba kweli
Hapana.
Tabasamu
Kawaida.
Hatuna yani
lipatikane.
Hapana.
kocha kweli anatuna, kweli
kocha
Asa
anakubali.
haiwezekani kocha afu
Hasa sasa akikumbuka kwamba ana sare nyingi
hapana, siwezi hamna. Mimi timu yangu inashinda sana.
Tisali nyingi.
Sasa hivi tu tumeanza na timu yetu hapa hadi Azam Media sasa hivi inapata nafasi ya kushinda.
sare nyingi.
Kweli.
Fresh kabisa.
Sema Yela, uzuri wa Yela anapambana, ana timu zaidi, ana timu kama tatu hivi mbili.
Sasa
Ana timu zake za vijana mtaani, yani unamuona ni mtu ambaye mbali na kuchambua ila kuna jitihada anaweka nje ya
Zote anafundisha. Yeah.
sasa mimi kila ninapoona mpira najua ndo hapa ndo nyumbani.
uchambuzi.
Yaani nikiona mpira tu uko pale maisha yanaenda.
Ndio.
Lakini kusema kwamba ukisema kocha ndo nivimbe, sina makosa
Maisha yanakwenda.
Sasa
hayo.
Unaishi
hiyo timu ya vijana mtaani, vijana wake hao.
unaishi kwenye mpira bwana. Unaishi kwenye mpira.
Hiyo timu haishindagi.
Maisha?
Unasema tunaishi kwenye mpira.
Of course, of course. Kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo naamini ndo njia yangu hiyo.
Sawa sawa.
Sema inshallah.
Inshallah.
Amini.
Mwenyezi Mungu ajalie khairi hapo. Yes, twende moja kwa moja katika zilizobamba mitandaoni na kwenyewe tuone kuna habari gani. Jana katika mechi ya mwisho ya usiku, hii hapa ilikuwa ni Ivory Coast ilikuwa inacheza dhidi ya Cameroon, mechi kabambe kabisa. Ulama uliitazama hiyo mechi?
Nilitazama.
Yeah, ilikuwa mechi kali kweli kweli.
Kaona sana.
Kuna watu wanasema ni mechi ilitakiwa iwe mechi ya mtoano lakini tumeipata kwenye hatua ya
Kabisa.
Kwenye hatua ya makundi.
makundi. Lakini kulikuwa kuna ugeni katika mechi hiyo hapo. Juu kabisa unamuona Kylian Mbappe ambaye hata mechi kati ya Morocco na Mali alikuwepo, Lakini pia mechi ya jana pia alikuwepo, lakini ana uhusiano pia na nchi ya Cameroon huyu.
Alikuwa uwanjani. Kabisa.
Yes, ni baba nafikiri.
Lakini pia Jules Kounde naye alikuwepo.
Jules Kounde.
Lakini pia alikuwepo Aurelien Tchouameni.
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 Wote walikuwepo. Kwa Barcelona na Real Madrid bwana.
Kwa kuna nyota wa Barcelona, nyota wa Real Madrid.
Na hawa watatu ambao wanaonekana hapo.
Kuwepo katika dimba.
Yes.
Kwanza juu pale na vinasaba na Cameroon kama ambavyo umesema hapo kwa maana ya Kylian Mbappe, sawa sana Aurelien.
Cameroon, yes. Ndio.
Lakini kwa Kounde yeye ana vinasaba na Benin ambao nao pia wapo kwenye mashindano haya.
Benin, okay.
Kwa hiyo yeye anaitumikia timu ya taifa ya Ufaransa, lakini kiasili yeye pia anatoka Afrika kwa maana ya taifa la Benin.
Ufaransa. Yeah.
Kwa wote mataifa yako pale anacheza fainali za
Na kwa nini hao wote ni ambao sasa hivi uraia wao ni wa Ufaransa ndio ambao wapo pale Morocco? Yaani kuna uhusiano
Kwa
Yaani kama wanatoka
gani?
sababu mfano Kylian Mbappe baba ni asili
hivi wanakuja
Cameroon.
ya Cameroon na mama ni Algeria.
Yes.
Kylian Mbappe.
Okay. Okay.
Kwa hiyo Tchouameni
Na Kylian Mbappe unakumbuka pia kwamba wana urafiki mkubwa na Hakimi na
Ashraf Hakimi.
Ashraf Hakimi. Ndio mechi ya kwanza ambayo alikuja alionekana uwanjani ile ambayo
kwa ajili ya
ya Morocco.
Morocco alicheza na akatoa sare Morocco.
kumsupport Hakimi.
Yeye alikuwa uwanjani na moja kati ya vitu ambavyo Vilikuwa vinazungumzwa ni kwamba ameenda kumsupport rafiki yake Swaiba
Yes. Rafiki yake.
Rafiki yake sana.
Ashraf Hakimi.
Na tukumbuke Ashraf Hakimi PSG ya Ufaransa
Yeah. Yes.
Na walikuwa wote hawa.
na Kylian Mbappe ambao walikuwa wote kwenye timu ya PSG kabla Kylian Mbappe kuondoka PSG na kwenda Real Madrid.
Yeah.
Kwa ndani ya PSG chini ya kocha Luis Enrique, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa marafiki wakubwa ni Kylian Mbappe
Yes.
Walikuwa ni hao.
Yeah.
na Ashraf Hakimi ambaye hivi sasa hachezi kutokana na injury ile alipata.
Hakimi sasa.
Amepata majeraha.
Yeah.
Japo kwenye taarifa ambayo imetolewa ni kwamba baada ya zile siku 15 ambazo zilikuwa za kumwangalia ili afanye recovery, kwa sababu yeye alienda kwenye national team ya Morocco akiwa bado na majeraha ambayo alikuwa amepata. Kwa hiyo kulikuwa na uangalizi ambao unatoka kwa madaktari wa PSG na madaktari wa Morocco.
Wa timu ya taifa ya Morocco.
Zile siku 15 za uangalizi wameenda vizuri. Amesema kwamba sasa hivi sasa kuanzia sasa anaweza akacheza. Kwa sababu mechi mbili za mwanzo nafasi yake ilikuwa inachezwa na mchezaji wa Manchester United, Mazraoui, tunamtoa yule.
Mazraoui.
Anarudi yule.
Kwa hiyo unaona bwana Ali Mufti, yani usahiba, urafiki tunakuja pale pale.
No. Yes.
Hata kwenye sehemu ya kazi unakaa na wenzako vizuri, mnaishi
Yeah.
Yeah.
vizuri. Unapokuwa na jambo lako la kitaifa au la kimataifa, mwenzako atakuja kusupport.
Yes. Kukusupport.
Kabisa.
Kylian Mbappe ametoka ima Ufaransa ama ametoka Real Madrid, amekuja Morocco kuja kumwangalia timu ya rafiki yake,
Yeah. Hispania huko amekuja Morocco, yes.
Na kuna
Yeah.
yani timu ya taifa.
marafiki ukiwaleta ukiwapeleka sehemu, of course watu wanashangaa.
Yeah.
Bana kamtoa Mbappe Madrid huko kaja mpaka yeah.
Mbappe bwana. Yeah. Na of course thamani ya AFCON ya msimu huu imeongezeka
Yes.
Imeongezeka sana yes.
sana. Kumuona pia Zidane anakuja kumtazama mwanae.
Kabisa.
Familia ya Zidane, wakina Enzo,
Mechi zote mbili kaje.
Yes, na jana pia alikuwa pia.
Pengine ile ya kwanza ungesema ni moja tu. Lakini jana anaonekana tena kwa mara nyingine.
Lakini jana pia alikuwa na jana alikuwa na mwanae mwingine pale kwa jukwani kule.
Na hapa pia
alikuwepo na mke wake,
ya
Yes.
alikuwepo na mwanaye Enzo, walikuwepo
Enzo Zidane.
Enzo Zidane.
pale, yes, kwa sababu ana watoto wa kiume wanne ambao wote wa kiume wanacheza mpira. Luka Zidane ndo mlinda mlango.
Yeah.
Enzo yupo katika ligi ya Hispania pamoja na mke wake, alikuwepo jana ukimwangalia kijana
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah, alikuwepo pale.
wao Luka Zidane. Yeah.
Na
Mbappe pia jana aliongozana na yule mdogo wake Nathan Mbappe.
okay, sawa.
Sasa yeye kwa sababu sio Mbappe huyu, sio Kylian. Hata akipita kwenye picha inawezekana ikawa sio story. Huyu ndio story yenyewe.
Sawa. Yes, hayo ni ya mambo ya AFCON. Tuone katika posti nyingine kwenye tuone kuna habari gani. Yes, alipata bahati pia ya kupiga picha na rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe. Kylian Mbappe huyo hapo. Kuna mmoja niliona wameandika kwamba Kylian Mbappe ameonekana kuwa na bashasha kwa kupiga picha na Mbappe.
Na Motsepe.
Na Motsepe, kumradhi Motsepe.
Kwamba nani kaomba picha?
Mbappe unajua Mbappe anaenjoy sana akija Afrika kwenye asili ya babake,
Ila watu hawakosagi ya maneno.
Yeah, of course.
anaenjoy sana.
Yeah.
Anaenjoy sana.
Sema anajitengenezea nani, unajua legacy.
Yeah, kwa hivyo
Yaani unazidi kupata mashabiki. Si unajua Afrika wakikuona kwamba wewe mwenzetu bwana, kumbe uko pamoja na sisi.
mashabiki.
Unapata ile engagement inazidi kuwa kubwa.
Yeah.
Kama hivyo umeona kwamba anatokea alafu inakuwa pia ni story. Kwa hiyo
Yeah. Nilisikia kuna story juzi zilikuwa na trend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Jose Mourinho ambaye anaonekana pia naye anakubalika sana Afrika.
Mourinho wakati yuko anafundisha Chelsea
Chelsea.
yeah.
ilikuwa na Michael Essien pamoja na Didier Drogba.
Drogba.
Wakati wanaingia katika michuano hii ya AFCON, Mourinho alikuwa anatoka England kuja kutazama mechi za Ivory Coast.
Yes.
Akicheza Didier Drogba kwa sababu Drogba alikuwa Chelsea kipindi kile.
Yes.
Kwa hiyo mara nyingi sana, na wakati mwingine kuna kuwa na zile event ambazo wanazifanya kwenye mataifa yao. Jose Mourinho alikuwa anakuja Afrika.
Mzee Wenger naye pia vile vile Mzee Wenger naye.
Arsene Wenger naye hakuwa mvivu kuja Afrika kwenye mataifa ya
Yeah.
Hivi Wenger
Cameroon pamoja na Ghana.
Mm.
Kipindi kile anacheza Laura Itama Maya kwenye kikosi cha Arsenal.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni miongoni mwa makocha ambao wanapenda sana Afrika.
Mm. Yeah.
Na hata kwenye ile African Football League alikuja hapa Arsene Wenger.
Yeah, yes.
Alikuja.
Yeah.
Yaani sio alikuja tu Afrika, alikuja Dar es Salaam.
Alikuwepo hapa Tanzania.
Tanzania.
Na sio tu Tanzania, ni Benjamin Mkapa.
Stadium ya Benjamin Mkapa.
Na mahojiano akafanya na baadhi ya vyombo vya habari.
Yes, yeah. Vyombo vya habari nakumbuka, yes, uwanja wa ndege pale hapo.
Swala lilikuwa ni kwamba unajua Kifaransa?
Mm. Yeah.
Ukijua Kifaransa unapata mahojiano.
Mourinho yeye anasema Afrika na watu wengi sana wanampenda.
Yes.
Kwa hiyo kuna muda anaogopa kuja Afrika kwa sababu anaamini akija Afrika fujo zitakuwa nyingi.
Mm. Hizi zitakuwa nyingi.
Lakini ni moja kati ya watu ambao wana appreciate sana Afrika. Na yeye mwenyewe aliwahi kusema kwamba kwenye timu yake akiwa na mchezaji mmoja kutoka Afrika ni sana wachezaji watano kutoka Ulaya, kwa
Kutoka Afrika, yes.
Kutoka Ulaya.
sababu ya work rate ambayo anampa kiwanjani. Ndio maana unaona sehemu nyingi ambazo alienda, wakati anaenda Chelsea, pendekezo la kumsajili Didier Drogba lilitoka kwake yeye.
Okay, sasa.
Wakati bosi anamwambia kuna kibunda kirefu hapa, chagua mchezaji yoyote ambaye unaona top players wa Ulaya tuwasajili Chelsea kwenye project ile ambayo anaingia nayo 2003.
Mm. Mm.
Akasema hapana, Kuna kijana nimeona Ufaransa anaitwa Didier Drogba. Wewe toa hizo pesa mpe yeye aje hapa. Didier ndo huyo Didier Drogba.
Na alifanyia kazi hasa.
Alifanya kazi kubwa sana. Wakati pia anamsajili Michael Essien, unakumbuka wakati kwa Chelsea, akaenda naye Real Madrid.
Yes. Ndio.
Katikati kulikuwa na watu wengi ambao wanazima pale. Essien akaenda akazima fullback na jezi yake namba 5 akachukua fullback ya kushoto. Ya kulia alikuwa anacheza.
Yeah.
Na maisha yanaendelea. Kwa naamini kwamba akiwa na mchezaji kutoka Afrika ni moja kati ya watu ambao work rate yao uwanjani anakupa kitu ambacho wewe unakitaka. Yaani kwamba mimi nataka ufanye hivi, anakupa 100 ya 100 kile ambacho anakitaka. The same kwa kina John Obi Mikel ambao yeye ametengeneza na anasema ni moja kati ya watu ambao anafundisha. Yaani alimwambia John Obi Mikel, huwezi kununua gari la bei kubwa wakati unaweza kununua gari dogo tu la kawaida ukaendelea na maisha kama kawaida.
Sawa sawa. Na kuna mahali niliona amesema kwamba wachezaji wa Kiafrika waaminifu sana.
Hello.
Yes. Sawa, yes, hayo ni mambo ya AFCON, lakini huyu ni Ali Kamwe aliweka posti akisema kwamba Tunisia atakufa, tunafuzu kibabe. Mechi tuliyosema dhidi ya yes, inshallah.
Tunisia atakufa. Inshallah, inshallah.
Tumesema neno zuri sana. Tumesema inshallah.
Sasa Sharifu jira kutumia kwenye simu.
Tuombe dua.
Yeah, tuombe dua Yeah, basi sawa.
Tunisia ataanguka. Tunisia ataanguka.
Yeah.
Unaona mbona kama umestuka? Au ulikuwa unaona ile joto la Tunisia na Nigeria ilivyokuwa baadaye?
Ulama mbona anastuka?
Baadaye mawingu yalikuwa yanashuka hayo.
Unawapimia wale Tunisia wale wa second half
Tunisia na Nigeria mawingu yalikuwa yanashuka kwa ndugu zetu wa
wa Nigeria.
hatari wale Tunisia.
Sawa.
Lakini sisi tumeshapata uzoefu ile tempo ya Nigeria tuliocheza nayo.
Mechi ni kesho? Kesho. Mechi ni kesho.
Mechi kesho.
Tumeshaanza kupata uzoefu.
Ah, sana.
Haya, ndio tuogope.
Unaona timu kabisa inashindana, timu inapambana. Angalia mechi dhidi ya Uganda ile pale.
Ya.
Unaona kwamba wachezaji wanapishana. Wale wakina Allan Okello unaona kabisa wanapambana na wachezaji wetu.
Mmemtaja nani?
Allan Okello ambaye
Jina umelisikia hiyo?
Eti ni kweli kwamba ni tukirudi kwenye ligi inawezekana raundi ya pili au msimu ujao.
akatua NBC.
Hoja anakuita Starboy Okello.
Starboy.
Zipo za chini chini.
Zipo za chini.
Au ndo
Kwa hivyo walikosa penalti walishangilia, waliumia.
Anatafuta.
unajua nikwambie kitu Ulama, nikwambie kitu kuhusu Mufti.
Wenye
Mufti unajua taarifa anazo. Umeshaona? Sema yeye anakuchochea wewe ndio
ile penalti Mwalimu alivyokosa, wenyewe anakuambia wewe penalti umekosa sio kitu. Wewe njoo, penalti atapiga Pacome.
Penalti anapiga nani?
Atapiga nani?
Pacome.
Basi kashamaliza yule bwana.
Pacome yupo.
Hapo ni
Wewe njoo tu penalti utapiga tena huko Pacome yupo atapiga.
haya, twende kwenye posti zingine. Haya ni mambo ya Alan what?
Alan Okello Starboy.
Alan Okello.
Sawa. Bwana, shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kupitia ukurasa wao wa CAF Online waliweka posti hii, picha hii. Kuna picha nyingine ambayo yenyewe ni ya mwaka 2023 kwa maana ya mashindano ya mwaka 2023 AFCON ambayo yalichezwa mwaka 2024 mwanzoni, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo huyu ni Msuva, alifanya kile ambacho amefanya 2000 na katika michuano ya 2023 na CAF wanasema iwe ni mwaka 2023 au 2025 Msuva anaruka tunasema sarakasi pale anapopata fursa vile au nafasi naweza kusema.
Yeah, kabisa.
Kwa hivyo Msuva kama kawaida alifanya kila
Yeah.
Kwa hii ni 2023
alichokifanya 2023. Michuano ile 2023 ambayo ilifanyika mwanzoni mwa 2024.
ambayo aliruka hii.
Yaani hapo kuna moja hii ya juu.
Hii sasa hii ya juzi dhidi ya Uganda.
Ya juzi, yes.
Yes.
Lakini ile michuano ya 2023 ilikuwa dhidi ya Zambia
Hii hapa.
Yeah.
ambayo ilimalizika na yenyewe 1-1.
Tunasema kwenye picha ame remake. Yaani kuna ile picha ambayo unapiga. Kwa mfano niliwahi kumuona Cristiano Ronaldo alipiga picha fulani hivi ya tangazo.
Ndio. Ndio.
Ile picha alipiga zamani sana, lakini baadaye alikuja kurudia yani vile vile alivyowahi kufanya kipindi ambacho yuko zamani.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna watu ambao kwenye picha hivi wanakumbushia ile zamani. Kwa mfano unaweza ulishai kupigwa labda picha ya zamani huko kipindi unajitafuta, picha fulani ambayo kwako unaona kama story. Baadaye unaweza ukairudia. Kwa mfano mimi kuna picha moja niliwahi kupigwa.
Okay, rudia.
Mbona acheka Michael? Mbona yeye anacheka?
Hawa naifahamu hiyo picha.
Mimi naongea vitu vya maana, Michael anacheka bana. Kuna picha moja hivi nilikuwa niko kipindi niko chuo nasoma. Muda muda kidogo. Yes, nilipigwa niko darasani hivi nimekaa naandika. Kwa sasa ile picha jinsi ambavyo niliiona nikaitengenezea story. Yani unajua hiki ni kipindi ambacho Hakuna mtu ambaye anakufahamu wewe ni nani, hakuna mtu ambaye anajua historia yako, wewe ni mtu wa aina gani, labda utakuja kuwa nani.
Wakati huo hata mguu wa dhahabu bado yani.
Of course ilikuwa ni bado ni vitu ambavyo vilikuwa viko kwenye ndoto tu kwamba unajaribu kuhaso na kutengeneza njia yako.
Yeah, of course.
Lakini baada ile picha nikasema kwamba kuna ulazima siku moja ile picha nije niirudie, yani
Ndio.
Ukishajipata.
yes, of course nije niirudie, yani kwamba alafu niandikie story of course.
Maelezo.
Ukishajipata hapo. Ukishatoka Saranga.
Kwani hapa sijajipata bado.
Hadi
Simemwona Michael lakini.
Basi ni jambo zuri. Na kama mtu anajiuliza hiyo picha nyingine, ukipita katika ukurasa wa CAF utapata hiyo picha nyingine ambapo Faisal anaonekana kama anamshangaa hivi Msuva akiwa anaruka sambasoti.
Yeah.
Haya, sawa. Haya, tuende katika posti nyingine tuone na kwenyewe kuna habari gani. Sasa jana huyu ni Lamine
Jamani.
Yamal.
Yamal lakini akiwa na Ousmane Dembele.
Dembele.
Walikuwa pamoja pale Barcelona. Hivi walikutana?
Ousmane Dembele walikaa kwenye siti moja hivi ambayo kama uliangalia kuna video
Yani walivyo enzi zile Barcelona, pale Barcelona.
Wakati wanacheza
pale wakati Barcelona na nani?
Barcelona na Dembele
Dembele wakati anaenda Barcelona, Lamine hakuwa huyu.
Yule alikuwa bado alikuwa kwenye academy zile.
hakuwepo
Lamine hakuwepo.
Lamine alikuwa yupo kwenye pale La Masia.
bado huko ndio. Lakini hapa
Kwa hiyo alikuwa anaenda kumuona kama star wake inawezekana wakati huo.
Kwa hivyo tunaambiwa kwamba walikaa pamoja katika zile tuzo za Global Soccer Awards, si ndio eh?
Ndio.
Yes.
Global Soccer Awards ambazo zilifanyika jana kule Dubai kule.
Yeah.
Ambapo kuna video moja inaonekana. Sasa sijui Ronaldo awali subiri watu wote waingie afu ende.
Ile nani clip ya Ronaldo.
Ronaldo anaonekana baada ya kuingia wote kila mmoja wote hao
Wanasimama hivi.
Wakasimama.
Ile safu ya mbele ile.
walisimama kumpokea
Yaani hapo kulikuwa kuna watu wazito.
Kwamba
wazito.
Yaani Iniesta, Dembele, Lamine Yamal, si
kaka mkubwa anaingia.
Yes, wote.
watu wengi. Ila pia mimi ilinishangaza kumuona Lamine Yamal amesimama na yeye.
Amesimama.
Na kati kuna wakati kuna matukio yalipita nyuma alikuwa anaonyesha kwamba mimi bwana wewe sikukubali. Na pia kuna swali aliulizwa kuhusu Cristiano, bwana wewe unajifananisha na nani? Akasema kwamba mimi nafikiri Cristiano amekuwa Cristiano Ronaldo kwa sababu yeye aliamini kwenye njia zake. Umeona eh? Yaani kwenye kupambana kwenye njia zake kuliko kujifananisha na mtu yoyote. Kwa hiyo na mimi natengeneza jina langu kwa njia yangu.
Ndio. Njia, okay.
Umeona eh? Kwa hiyo ni kama anaonyesha of course kuna ile appreciation, lakini hataki kujiingiza kwamba mimi bwana ni Cristiano, mimi ni Messi, yani huo ushindani.
Ndio.
Yes.
Okay, sawa sawa.
Lakini hizi ni tuzo ambazo nafikiri ni moja ya tuzo ambazo zimetengenezwa kwa lengo la ku acknowledge, tunasema ku acknowledge, yani kutambua mchango wa wachezaji nje ya ile tuliozoea kwamba huyu mchezaji bora sijui na nini. Kwa mfano kama uliona Paul Pogba alishinda tuzo ya tunasema ile Comeback Awards.
Yes.
Yani
Na miongoni mwa watu wa mwanzo mwanzo kusimama wakati Ronaldo anaingia Pogba.
ya Paul Pogba of course anamkubali sana Cristiano Ronaldo.
Paul Pogba.
Alipewa tuzo ile ya kuonyesha kwamba ulipitia kipindi fulani kigumu, alafu bado ukaweza kupambana ukarejea kwenye soka.
Okay. Pambana na.
Kwa hiyo ni tuzo fulani ambazo zimebase zaidi kwenye
Okay.
yani unafanya nini nje ya soka. Watu wanahitaji kumjua labda mtu kama Paul Pogba amepitia kitu gani, amefanya nini. Kwa hiyo ni tuzo ambazo ni kama zina story nyuma yake.
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo hapa walikuwa wana sign jezi ambayo jezi baadaye ikaenda kupigwa inaenda kupigwa mnada. Kwa hivyo akina Dembele, akina Yamal wote wali sign hiyo jezi ambayo baadaye inaenda kupigwa mnada.
Yaani hizi ni tuzo ambazo zipo za tunasema zile tuzo za kibinadamu zaidi. Yaani achana na takwimu sio nini na nini umefanya uwanjani huko.
Okay. Oh, yeah.
Hizi ni kwa ajili labda kama kutoa misaada kwa watu na vitu vingine ambavyo vinakuwa familia na matendo ya kibinadamu zaidi.
Jamii.
Sawa, yes, jana kulikuwa kuna mechi najua mlichambua vizuri tu jana. Hii ni mechi ilikuwa ya ligi kuu ya wanawake Tanzania ambapo Young Africans kwa maana ya Yanga Princess walipata kipigo cha magoli mawili bila shaka. Kwa namna Yanga Princess ilivyofanya usajili kwa msimu huu, huenda kipigo hichi kimewashtua.
Ndio.
Kama nilimsikia hapa Nkini alivyokuwa anaelezea kiukweli.
Kwenye picha hapo kuna Vivian Corazon,
Yes. Shikangwa
Gentis Shikangwa,
Shikangwa Jente.
ambaye jana alifunga goli. Kwa hivyo kiukweli Ilikuwa ni mechi ambayo lakini sasa nini yes, Shikangwa.
Sema huyu Gentrix Shikangwa huyu. Huyu mchezaji amekuwa mwiba sana.
Mwiba.
Yaani ukiangalia hata kwenye movements za magoli ambayo wanafanya, unamuona kabisa huyu ni mshambuliaji. Kwa hiyo hili ni tatizo hili.
Yeah.
Yaani ili kwa mfano kama Yanga wakiangalia kama vile kuna zile wanachukulianaga wachezaji. Hey, huyu ni mchezaji ambaye nafikiri kama unahitaji ku rebuild, kutengeneza upya kikosi ama kunini, yani kufanya yale marekebisho ya kwenye zile wenyewe wanajuaga kwenye kuibiana ibiana wachezaji.
Na hicho ndo ameandika hapa Ahmed, anasema yani mchukue wachezaji tuliowaacha alafu mtufunge.
Kwamba ilikuwa haiwezekani.
Wapo wachezaji ambao wamewachukua Yanga Princess na wengine
Wameenda Yanga Princess.
Okay.
wameongeza hivi karibuni.
Da.
Yeah.
Hii mechi ya pili Simba anashinda karibuni.
Kwa hivyo
Na goli ni hizo hizo mbili. Mechi ya mashabiki Simba alishinda 2-0.
Mbili
Na hii 2-0.
2-0.
Unataka kusemaje?
Hapo 60 no.
Ah, sawa.
Aya, tumalizie ya mwisho kabisa. Tumalizie ya mwisho tuone na kwenyewe kuna habari gani ya mwisho kabisa. Bila shaka tuone na kwenyewe kuna mambo ya NMB
Naona naona naambiwa imepotea hiyo.
hiyo imepotea hiyo Imepotea basi sawa, hamna shida, lakini kikubwa ni kwamba ni kuhusiana na mambo ambayo ya NMB Mapinduzi Cup 2026 ambayo yanarindima kule katika visiwa vya Zanzibar.
Ndio.
Imeanza jana na leo hii tutaendelea na mechi mbili.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo shughuli zimeanza, uondo wa AFCON, lakini pia kuna uondo wa Mapinduzi NMB Mapinduzi Cup ambayo
Ndio. NMB Mapinduzi. Sawa. Mimi nikushukuru sana Ali Bakari kwa kuwa nasi kwa hizo taarifa za zilizojiri katika mitandao ya kijamii.
asante sana. Naam. Okay, asante sana.
Nafikiri baadaye tutaonana tena kwenye mambo yetu ya AFCON.
Yeah, kama kawaida. Tupo pamoja. Haya, inshallah.